Wewe, mtoto alipatikana aje kwa gari akiwa peke yake?
Mlikuwa
Ndio mimi nataka nijiulize.
Swali ya kwanza.
Alikuja akiwa kichwa si mzuri?
Swali ya kwanza.
Eh.
Ama kichwa iliendea kwa gari akashuka akaacha mtoto?
Aya, wenyewe.
Yule msichana wako mwenye ameharibika kichwa huyo ni huyu.
Eh.
Na nyinyi hebu niwaulize.
Alimupeleka kwa mganga akasema afanye kama ameharibika kichwa ndo asahau Shiro. Niseme ukweli hapa mama.
Ukweli gani?
Wewe wacha uongo.
Saa zote mnasema ukweli.
Sikiza, mama mimi napendanga mtu anaongea ukweli. Mama mimi nakujua.
Mnasema
Haunijui?
Sikujui, si ndio? Wewe nakujua.
Eh.
Nakujua.
unanijua juu mlitumwa kwangu.
Hakuna mahali nakujua. Nani kujeni, tukujeni hapa.
Unanijua juu mlitumwa kwangu.
Kuja tusimama hapa kwa kivuli. Mimi siwezi simama kwa jua sababu yako. Mama, kuna kivuli hapa nimekaona hapa.
Twende.
Mnanitetesha na nisijui hata ni nani aliwatuma na bado hamtaki kuniambia mwenye aliwatuma.
Kuna kitu kama hiyo. Kuna kitu kama hiyo.
Utumwa na nani? Sisi hujatumwa. Wewe si unajua kenye kimetuleta huku.
Kuna mtu ametutuma.
Wewe si unajua kenye kimetuleta huku. Mama, simama hapa.
Kuna mtu mama kuja simama hapa. Mama, sasa mama tuko hapa. Ndakuwekelea hii. Ndakuwekelea hii. Sijui Beki mimi ndo naongea sana, nisaidie na hii. Wewe uongei sana. Nataka niongee hapa kwa sababu niko na maswali ya kuuliza.
Eh.
Mama, director mko sawa? Mama, ningependa kuuliza swali.
Eh.
Huyu ni mtoto wako wangapi?
Wa kwanza.
Huyu ni mtoto wa kwanza, si ndio?
Eh.
Uko na wengine wadogo.
Niko na wengine wadogo.
Ni nini kilichofanya mchukue Shiro mumupee? Wewe ulipewa Shiro kama nani?
Si ni mimi first born.
Mbona alipewa Shiro huyu?
Si yeye ni anti yake.
Swali nini? Unajua ni anti yake atoka, lakini mama yake si alikuwa. Ulisema after mama yake alitoka kwa huyu ndio hiyo mambo ikakuja akajipata hayuko sawa.
Eh, mama yake alikuwa. Eh.
So nini kilichofanya mpeleke Shiro kwa mama yake? Kwa anti yake huyu?
Kwa sababu Shiro already walikuwa wameenda na mama yake kwa eh,
Walikuwa wameenda kwa huyu. So yeye alitoka huko akaacha mtoto huko akakuja, ama walikuja wote?
alikuja peke yake.
Huyu mama alikuja peke yake.
Eh, mama yake Ani alikuja peke yake.
Kwani mlikuwa
Wewe, mtoto alipatikana aje kwa gari akiwa peke yake? Ndio mimi nataka nijiulize.
swali ya kwanza.
Alikuja akiwa kichwa si mzuri?
Swali ya kwanza.
Eh.
Ama kichwa iliendea kwa gari akashuka akaacha mtoto?
Aya, kwa gari mtoto alikuwa na nani?
Kwa gari mtoto alikuwa na nani?
No, tuanzie hapa.
Mtoto alikuwa na nani?
Mnamuuliza ati alikuwa aliacha mtoto wangu, aliacha mtoto huyo wa dadangu kwangu.
Ehe.
Kwani mlikuwa mnataka awachwe wapi? Huyo mwenye mnasema mbona aliachwa kwangu? Juu mimi ni anti yake.
Mimi sijaulizwa aliachwa na nani. Swali mimi nimejaribu kuuliza, kilichofanya uachiwe mtoto ni nini? Hiyo kuachiwa si shida. Kilichofanya uachiwe ilikuwa ni nini? Mimi naweza
Lazima kukuwe na sababu ya huyo mtu kukuachia mtoto.
Sasa
Ama nikikuachia kitu kuna sababu.
aliniachia huyu dadangu alitoka kwa bwanake. Kutoka kwa bwanake maisha ikakuwa imemlemea kiasi. Nikamwambia baada uteseke na huyu mtoto, mlete mtoto kwangu ndio uende utafute kazi. Lakini kwanza urudi nyumbani na muongee na mam akuitikishe uende. Sasa mimi hata tulikuwa commission ndio aende majuu.
Ndaende majuu.
Sasa na mimi tukaongea hivyo, waende waongee na mam venye ataenda majuu.
Okay, so
Na zile nini zote zitatumika ni mimi nitagharamika.
utakaribia.
Hapo ndio tuliachania na Shiro akaachwa kwangu.
Haya. Sasa swali ni leo umekubali makosa yako, unajua Shiro.
Sasa
So unajieleza vizuri. Si alikuwa anasema hamjui. Mama huyu amekaa na huyu mtoto mpaka tumeleta mtoto ndio huyu.
Eh.
Anasema simjui. Mtoto anamlilia anamwambia auntie, anamwambia mimi simjui.
hebu niulize, wacha ni
So swali kwa mama yako. Leo umekubali unajua Shiro ama bado humjui?
Kuna kitu siwezi fanya kwa hii dunia, kudanganya mamangu.
Sasa sema ukweli.
Mamangu siwezi mdanganya. Na ndio maana nimesema ukweli na sikuwa nataka kusema ukweli kwa sababu sijui nyinyi mnaulizia Shiro kama nani.
Haya, mamako anamwambia ukweli wote. Kila kitu.
Ninamwambia ukweli yote, kila kitu.
Amekwambia ukweli?
Haya.
Hajaniambia ukweli kwa sababu.
Ngoja, kama nataka kuambia mamake ukweli, si mimi najua ukweli kumuhusu. Ukweli wenye najua. Haya, ambia mama yako. Si unamwambia ukweli? Si unamwambia ukweli? Mwambie wewe chama yako ni ya nini?
Kwa nini lazima nimwambie tukiwa na nyinyi hapa?
Ambia mama yako hapa. Haya,
Hiyo ni biashara yangu.
Mama yako.
tokeni amwambie. Toka. Ambia mama yako chama yako ni gani?
Hiyo ni biashara yangu.
No, mwambie chama yako ni gani?
Mamu, hii chama inakuanga ya kusaidia wamama.
Na udanganye.
Hii chama inakuanga ya kusaidia wamama.
Eh.
Na nilikwambia hata utaingia. Unakumbuka nilikwambia utaingia? Na ni mimi nitakuwa natoa hizo pesa.
Eh, ulikuwa umenieleza nitaingia. Eh.
Ukasema wewe juu uko mbali hauwezi kuwa unakuja.
Eh.
Lakini hiyo sababu kama ni ukiingiza mtoto utake hata loan hata kubwa, utachukua loan.
Eh. Kwa hivyo inapeana maroni mzuri.
Inapeana loans mzuri.
Eh.
Nayo lazima ukuwe na pesa.
Okay.
Hauwezi hiyo chama hauwezi ingia kama hauna pesa kwa sababu ni ya wadosi tu.
Okay.
Na mimi juu mimi ni mdosi na mimi ni mtoto wako na niko na pesa. Nikikuingiza tuwe tuna uwe unatoa na kutolea na natoa zangu.
Sasa unatoa pesa.
Eh, natoa, tunatoa pesa. Na huwa tunatoa pesa mzuri.
Okay.
Eh.
Umemwambia?
Ameniambia.
Mama, umeamini chama?
Eh, mimi namuelezea.
Ameniambia ati kuko na chama.
Mama, nasikia hiyo chama. Mimi leo natoboa yote yenye najua kukuhusu.
Kwa sababu ni uongo.
Acha nikanyage hapa mama. Mama kubali tu.
Uongo.
Mama, naongea ukweli.
Usiamini hawa mama. Usiamini, usiwaamini.
Anasema usiniamini, lakini mama huyu anaendanga chama ya watu nasikia wanavaa nguo za red na za white na ni mrefu zinafika huku chini. Na Wanajifunika uso pekee, yani wanaoneka uso pekee hapa macho.
Ushaisikia kitu kama hiyo mama?
Hiyo ndo chama huyu
Usiamini hawa warongo. Usiamini kwanza huyu.
Mwingine umeambiwa huyu ako na kuku hazina manyoya.
Usiamini huyu kwanza. Huyu usimwamini.
Hata hazina manyoya.
Ulisikia wapi mama? Hata kama fikiria, fikiria mam.
Kwani mtoto wangu uliingilia huko
Hii ni kitu ya kufikiria. Kuku gani hainanga manyoya? Fikiria tu.
Yako.
Kwani umeingia wapi wewe mtoto wangu? Si useme ukweli.
Ulisikia wapi kuku haina manyoya?
Hujaniambia ukweli kwa sababu mimi umeniambilia chama.
Ulisikia?
Umeniambia kuhusu chama na ukaniambia ulikuwa unataka
Ndio.
Aya, muulize nguo za red, nguo za hizo za red za white mrefu zinafika huku chini zinafunika hivi.
Mimi mambo ya Unasikia? Unasikia? Yani wivu enyewe shetani akianza kukutafuta.
Na kuku hazina manyoya.
Shetani akianza kukutafuta.
Na kuuliza hizo nguo nazo unavaa.
Mama, wacha kuamini hawa watu mama.
Unavaa nguo zingine. Wewe sema ukweli wewe.
Ah, ah, mama, mimi nakwambia ukweli.
Unajua unakaa tu ukinificha ficha mambo.
Mimi nakwambia ukweli, mama.
Unanificha tu, unanificha unaenda.
Mimi nakwambia ukweli na uniamini mama. Usisikize hawa watu.
Unafaa kuniambia ukweli.
Wanataka kufuruga boma yangu.
Sasa unaona sasa ndio unajua Sasa hawa watu hata siwajui.
Wanataka kufuruga boma yangu. Alafu wanataka nisiwe na kusaidia.
Na wametafuta kwangu mpaka wamejua.
Unajua ni nini? Wametumwa na mama Mwende. Si unajua mwili wangu?
Ati mama Mwende.
Mwili wangu sasa.
Eh, na mama Mwende naye ako wapi?
Ndia. Mama Mwende sijui walimpeleka wapi.
Ah, ndio wenye kupeleka mama Mwende.
Hawa ndio wanajua kwenye mama Mwende yuko. Wako na maneno.
Wewe sio wewe uko na maneno?
Hapana, sio mimi. Wao ndio wako na maneno na ni wao wanajua mama. Hata labda mama Mwende ndiye aliwatuma huku Murang'a. Nitajuaje? Siwezi jua.
Na wewe mama Mwende hajui siri zako.
Mama Mwende venye
Umekaa na yeye boma moja.
Tumekaa na yeye, ameolewa, tumeolewa boma moja.
Na hakuna kitu chochote anajua.
Sasa ile kitu tu anajua ni utajiri, ni mimi ni tajiri. Lakini huwa anataka ati kujua utajiri yangu nimetoa wapi.
Na huyu mama Mwende ako wapi?
Na sasa mimi nikimwambia ingie chama, hataki kuingia chama. Sasa namuuliza, unataka kukaa na umaskini na unataka kujua mimi nimetoa mali wapi? Nikikwambia uingie chama, hautaki.
Na watu wanajua mama Mwende.
Wanamjua.
Wanajuana.
Wanajuana, hata ni wao walimtuma.
Umeshawahi ona nao?
Si ni wao mama Mwende ni yeye aliwatuma.
Hapana, swali Aliwatuma kwangu au kwako?
Kwanza akawatuma kwangu. Ndio sasa Tena wakanijua zaidi.
Wanajuana.
Ndio sasa wakuje huku home.
Kumaanisha wanajuana na mama Mwende.
Wanajuana na mama Mwende.
Wewe, wewe. Unajua mama Mwende?
Nyinyi mnajuana na mama Mwende.
Wewe.
Na hata isitoshe kumaanisha
Huyu asha change kesi huku.
Nyinyi mnajuana na mama Mwende.
Na in fact mam, saa hii mama Mwende huyo mwili wangu ameenda missing. Mimi ni wao wanajua kwenye yako.
Wewe
Ni sisi.
Alafu na hii kitu inanisumbua sana mama.
Kumbe jamaa
Wanasema wakakuja na mambo ya Shiro.
Kumbe nani ako na mama Mwende mwenye huyo alikuwa
Unaona? Wakakuja. Ona.
Kumbe jina inaitwa aje?
Wakakuja.
Ule jamaa.
Huyo jamaa kona Nyaga.
Nyaga. Huyu ako na mwanaume anaitwa Nyaga.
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 Sasa Nyaga ni nani?
Huyu anamlipanga.
Nyaga naye ako wapi?
Nyaga ni nani?
Sasa sikiza, Nyaga ni mfanyikazi wa huyu.
Oh.
Huyu anamlipa pesa, anakidnap watu. hii mama
Sasa si unaona?
Wewe umekidnap.
Mwende Huyu amekidnap mama Mwende.
Wananiwekelea. Hiyo yote ni kuniwekelea mama.
Hata mama Mwende ni uko na yeye.
Usiwaamini.
Ako na yeye.
Wacha nikwambie mama. Hawa wanaweza fanya mama Mwende aende missing ndio awe anawatuma kila mahali wanaenda. Kwa hivyo hata huku kwenye wamekuja, labda ni wao wamemtuma.
Aya, sasa muulize.
Ni yeye amewatuma.
Amejitetea, muulize mbona alikana Shiro. Akasema hamjui.
Ulikaa na Shiro na ukasema mjui.
Mama, ulikuwa hapo nikimkana?
Ulimkana hata
Kuna evidence.
Ulikuwa hapo?
Ulisema humjui.
Sisi watu wajinga. Tuko
Sasa
Na hata mimi nimekuuliza ako wapi? Hujaniambilia.
Nimekuambia ako kwangu nyumbani.
Unasema tu ako kwako.
Ako kwangu.
Na nikikwambia
Aya, ako kwa nyumba. Uende umlete saa hii.
Ako kwa nyumba. Kwani hebu nikuulize, kutoka hapo Murang'a mpaka nini?
Aya. Ako kwako.
Sasa baada ya hivyo, si niko na gari? Niko na gari.
Kwani Shiro mgani tunaongelelea Beki? Kama tunaongelea Shiro mwingine. Hebu tuonyeshe picha ya Shiro wako mwenye ako kwa nyumba.
Sasa nakuonyesha nini? Si nyinyi mnamjua mwenye mnauliza.
Mama mwambie akue. Mama ni Shiro mgani?
Mwenye mnaulizia nyinyi mnamjua.
Ni ule Shiro mmoja ama kuna Shiro mwingine?
Labda mwenye mnasema siye mwenye mimi najua.
Maybe Becky sisi tumeleta Shiro mwingine lakini
Mama, nilikwambia Shiro ako wapi?
Uliniambia Shiro ako kwako.
Thank you.
Uongo tu.
Na mbona unadanganya?
Alisema Na wewe mwenyewe.
Huyu ni con woman. Huyu ni con. Nyinyi hata naona ni kama hata naweza wauliza hata mkose.
Ni Shiro gani? Kwa sababu tuko na Shiro tofauti, ni mgani?
Na unajua nikimkosa nitajua ni nyinyi mmemuiba.
Sisi tuibe mtoto.
Nikimkosa kwangu nitajua ni nyinyi mmemuiba.
Unajua
Tumeenda tukamuiba saa ngapi sasa?
Kulingana na venye nawaona, lakini mniambie kwangu mlikuwa lakini akikosekana nitajua ni nyinyi mko na yeye.
Tuko na Shiro.
Ni nyinyi mko na yeye.
Na sasa
Hawa mam hawa hata Ann venye amefurugwa akili. Wanataka wachukue huyu Shiro.
Hadi unajua Anna amevurugwa akili.
Si ameniambia mama ndiye aliniambia.
Nataka kumuuliza ya kwamba wakati tumeongea na yeye, si ameniambia Shiro ako home.
Mama ndiye aliniambia ati ako na shida. Na ndio nasema
wewe nawe umesema uko na yeye.
Niko na Shiro.
Na uliniambia uko na wiki 3.
Wamemuiba, wamemuiba, wamemuiba.
Acha tu prove, kila mtu aseme ukweli yake. Mimi niko na Shiro, naweza prove. Wewe unasema uko na Shiro, prove.
Basi mumemuiba. Mumemuiba.
You prove kama uko na Shiro.
Juu mimi ako kwangu nyumbani.
Ulikuwa na yeye lini?
Kwani nitatembea na yeye kama wallet?
Ulikuwa na yeye lini?
Siwezi tembea na yeye kama wallet. Eh? Mbona alafu tena nitembee na Shiro kila mahali naenda na yeye na nisitembee na abi wangu. Sina waacha wakicheza huko. Kumaanisha Shiro, Shiro ako nyumbani kwangu.
So uko na Shiro.
Ako naye nyumbani kwake, lakini
Hey.
Picha yake ama yeye mwenyewe?
ushike hape.
Nasema Shiro mwenyewe.
Picha ya Shiro ndiko nyumbani ama Shiro mwenyewe?
Shiro mwenyewe. Shiro mwenyewe yuko kwangu.
Na mbona nilikwambia tuongee na yeye na simu ukakataa.
Na in fact hata nikikuja hata nikitoka ndio niende biashara zangu. Niliwaacha kama wamelala, alafu kupiga simu nikaambiwa ni kucheza wanacheza hapo. Kwa hivyo niko sure wako huko.
Ulipigia nani simu?
Mfanyikazi wangu.
Aya, so mpigie simu ape Shiro tuongee naye.
Confirm.
Sita.
Pigie huyo mfanyikazi simu.
Hebu niwaulize nyinyi ni akina nani, mniambie kitu yenye nitafanya.
Apatie Shiro simu.
Sisi ni human rights.
Sasa simuende basi mpeleke Shiro huko huyo mwenye kwanza ni kumuiba, mmemuiba. Huh? Nikienda kwangu nimkose. I will go just direct to you.
Unajisikizanga venye kenye unasema?
Mbona Mbona
Do you listen to yourself?
Huyo anaongeanga ni anajisikiza baadaye.
nisisikize?
Anajisikiza baadaye.
Kwa sababu shida iko hapa, mimi nikiwa mzazi wake aliniambia Shiro ako nyumbani kwake.
Najisikiza vizuri sana. Na ako nyumbani mama.
Na nikamwambia wacha tupigie mfanyikazi simu tuongee na Shiro.
Aya, mama, wacha nikuulize so far. So far hii story yote venye iko. Unajua obviously ulikuwa blind kwa hizi mambo zote. Whom do you believe?
Unajua sasa, sasa unajua pahali nitaamini.
Unaamini wapi? Tujue where
Mimi ni mtoto wangu.
Wacha nikuambie pahali nitaamini ni wakati nitaona Shiro na macho. Kwa sababu already sijajua wewe umeniambia uko na yeye, lakini sijaona Shiro na macho. Umesema uko na yeye, si hujamlete.
Basi si mtoe. Toeni Shiro. Toeni Shiro.
Shiro mwenye hatuna. Wewe si uko na Shiro.
Sasa si mnasema amesema ako na yeye.
Mtoe. Sasa tumtoe na wewe umesema uko na yeye.
Na sasa juu mimi nimesema niko na yeye.
Ehe.
Sasa sijui ni Shiro mgani huyo ako na yeye. Sasa ni kila mtu aonyeshane Shiro mwenye ako naye. Huyu atoe Shiro mwenye yuko naye na mimi tukienda kwangu juu Shiro najua ako nyumbani, mumuone.
Alafu hii kurushia na huu mtoto.
Hatuwezi enda kwako.
Unajua tuna traumatize huu mtoto. Hatufai si watu wazima.
Ni nyinyi hii kesi yote. Hii kesi yote ama niwapewa kitu muende mkiendanga.
Tupe nini?
Juu inaonekana inaonekana It seems nyinyi ni biashara mnafanya na huwa mnafanya biashara na watoto.
Do you think we are here because of money? Do you think we are here because of money?
Huwa mnafanya biashara na watoto na sio huyo peke yake.
Sisi kazi yetu kukomesha watu wenye wako na tabia za utapeli kama wewe. Wenye wako na tabia potovu kwa jamii kama wewe.
Inaonekana mnafanya biashara na watoto.
Uko na ngapi?
Kwanza wape.
Uko na ngapi?
Nyinyi mnataka ngapi?
Wewe uko na ngapi?
Uko na ngapi?
I have a lot.
You have a lot of money.
Mention the amount.
Zimeingia.
Leta mita 2.
Mita 2 tu.
Mita 2 tu. Aha.
Account ya kitoo.
Leta namba.
Uko na account ya bank.
Leta namba na nikiwapea mtaenda, si ndio?
Wewe leta mita 2.
Ah, ah, tuelewane.
You have been bribed, usiingie box yake.
Tuelewane.
Bribe, achana
Si ananipea pesa nakula na mimi namuendelea kumwanika.
Tuelewane. Tuelewane.
Si ati si mjanja.
Tuelewane. Nikiwapea mnaenda. Hata kama ni gari langu mtatumia, nitawapea.
Unaona mtoto wako tabia yako nazo. Za kuonga watu.
Hauwezi kusema Unahonga watu wasionyeshane Shiro, wasionyeshane Shiro, si umesema kwa kwako.
Na wahonga waniondokee.
Anatuonga.
Nao
Si kuwahonga, nawapea pesa, inaonekana pesa ndio shida kwao, ndio maana wanatembea na watoto wenyewe.
Ule msichana wako mwenye ameharibika kichwa huyo ni huyu.
Na nyinyi hebu niwaulize.
Alimupeleka kwa mganga akasema afanye kama ameharibika kichwa ndo asahau Shiro.
Haya.
Umenielewa?
Hapa mam, mam, ani
Nakuelewa.
Ni huyu.
alitoka lini home?
Ni huyu.
Ani alitoka lini home?
Si ulisema tangu atoke kwa huyu ndio kichwa ilianza kubadilika.
Ndio kichwa
Haya, sikatai.
Huyu anapeanga watu, nasikia anapeanga watu nyama mbichi huyu.
Sikatai.
Finya hapo kando isitupigie kelele.
Labda hata ni biashara, biashara moto moto.
Ako na masimu mingi.
Biashara moto moto. Biashara moto moto. Saa hizi ni pesa. Hizi ni
Sitaki pesa yako. Ama unataka kutuma?
Mnataka nini?
Unataka kutuma?
Mnataka nini basi?
Unataka kutuma? Tuma.
In one condition. Nikiwatumia nisiwapate hapa kwa mama, mnafuruga mama.
Unataka kuniambia wewe kweli kweli ukweli wa Mungu wewe Ndio uliharibu hata mama Shiro.
Wanakufuruga akili, mama. Hata labda ni wao.
Ah, ni wewe umeharibu na ni dada yako.
Ni yeye amemharibu.
Na ni dada yako.
Mama, hebu nikuulize. Of all people, ani na venye nampenda na hata nakaa na mtoto wake.
Wacha kudanganyana, wacha kudanganyana.
Naweza mnini akwe chizi?
Unahitaji maombi kubwa sana wewe.
Mama. Sasa mimi huwa naenda kanisa.
Unahitaji kuombewa kwa sababu kama unaweza kuharibu sister yako.
Mimi huwa naenda kanisa.
Hiyo ni mambo gani?
Uko na proof gani mama?
Ah, ameharibika.
Mama amemharibu.
Uko na proof gani ati ni mimi nilimharibu?
Alitoka kwa huyu akaharibika, si ndio?
Sikia.
Mbona niharibu? Ona.
Alitoka kwake kufika huku akaharibika.
Sasa
Alikuja hakuwa sawa, hata ni Mungu tu alisaidia akafika kwa nyumba.
Mambo ni mingi.
Kwa hivyo inaonekana wewe ndio uko na mambo yote.
Mambo ni mingi. No.
Wewe ndio unajua ukweli wote wa Shiro na mama yake.
Hapana mama, hapana.
Yote ndio unajua hata ugonjwa wa mama yake.
Sasa Ann, mi hata akitoka kwangu alikuwa ananiambia naumwa na kichwa.
Unajua ugonjwa wa
Hai.
Ann alikuwa ananiambia naumwa na kichwa.
Na unasema ukweli.
Na nikamwambia aende akifika kwanza aende hospitali kabla mpange mambo ya kwenda majuu. Asiende majuu bado akiumwa na hilo na hiyo kichwa.
Huwezi kusema ukweli, unadanganyana kwa sababu Kama unasikia mambo ya Shiro unaanza kusema utahonga hawa watu.
Mimi nasema ukweli.
Inamaanisha basi unajua mambo yote.
Shiro ako kwangu. Mimi nawahonga kwa nini?
Unawahonga.
Nawahonga.
Bali unatuhonga.
Nawahonga waende. Nawahonga waende Wasichukue Shiro.
Waende naye Shiro apotelee wapi? Naye Shiro apotelee wapi? Kwa sababu hutaki ya kwamba wewe unajua mambo yake.
Shiro akae kwangu. Shiro akae kwangu.
Shiro akae kwa Huyu asikae na mtoto huyu.
Mimi nataka Shiro akae kwangu.
Mtoto anakuja hapa atasema ukweli.
Shiro na ako kwangu. Shiro ako kwangu.
Tuende umlete.
Kwako,
Tumesema kama ako kwako
Namleta kwa nini?
Enda umlete tu nikiwa nini?
Kwanza mtoto huyo mtoto huyo Shiro siwezi mleta hapa mpaka nione mama yake ndio nijue nimemwacha kwa mama yake na shosho yake.
mjukuu wangu nijue ya kwamba hai. Mama yake
Nyinyi mnataka Shiro muende na yeye wapi?
Sasa Shiro sisi tuko na yeye, si mwenyewe uko na yeye.
Mnataka mimi sijui Shiro mwenye mko na yeye, labda mmemuiba. Kama ni huyo mwenye alikuwa kwangu ni mkumuiba, mmemuiba.
Huyu anatuchanganyisha wewe.
Mmekidnap. Kidnappers.
Anatuchanganyisha huyu. Mambo yote anatutwist anatutwist hapa na pale.
Mama umeanza
Mara utapati Unajua kwa nini tawaamini?
kunini kuamini hawa?
Mbona unawahoga?
Yes.
Unawahoga kwa nini?
Mimi unajua kuna ulisema pesa sio shida, si ndio? Ulisema pesa heri uhai kuliko pesa, si ndio?
Ndio.
Na hapo ndio nasema niwapatie pesa, waniachie mtoto wangu, waniache na amani.
Lakini mtoto utamlete hapa.
huyo mtoto wa dadangu Simleti.
Kwa sababu tuko na haja na mtoto.
Wacha nikwambie mama, hawa watu hujui kama wanataka kuchukua nini? Kuchukua huyo Shiro. Waende wakafanya biashara na yeye na huko.
Wamchukue kutoka wapi?
Hauwezi jua.
Sasa ndivyo nakuuliza. Wewe unasema uko na Shiro.
Niko na yeye.
Huyu naye Becky ako na Shiro.
Mimi niko na Mimi niko na Shiro.
Mimi sijui Shiro mwenye wanaongelelea, lakini Shiro huyo wa dadangu ako kwangu.
Na bora unasema hii mambo ili iishe, wahonge.
Na wahonga kwa sababu, na wahonga kwa sababu waniondokea pesa sio shida, lakini mtoto wa dadangu pesa niko nazo.
pesa uko nazo, unataka
Sasa mimi nataka waende waachane na Shiro. Juu sijui ni biashara gani wako nayo.
Ili sijui ukweli.
Ukweli gani mama?
Unajua hawa wanasema wako na yeye. Na wewe unasema ako nyumbani.
Kama wako na yeye si wamemuiba kwangu? Hawa ni kidnappers. Hata labda ni wao walikidnap mama Mwende.
Na leo simesema ya kwamba ati yako kwako Shiro.
Shiro ako kwangu.
Huyu ameniambia ni wiki 3 tangu akae na Shiro.
Sasa ni yeye anajua. Ni yeye anajua Shiro mgani anaongelelea. Juu mimi Shiro mwenye ni sistangu ako kwangu. Shiro yuko kwangu. Na ukitaka kuamini mama, si twende tu kwangu.
Mimi siwezi kwenda.
Twende kwangu na ulale. Juu Shiro atalala tu huko.
Siwezi kwenda kwako kwa sababu ninataka kujua Shiro ako wapi.
Unataka kumchanganya pia yeye asahau
Kwani hebu niwaulize, Mathare ile ya Nairobi wale wenda wazimu wamejaa huko.
Nisahau hiyo
Ana kwa wapi?
Nani ako kwa sister yake? Kwa alienda kukaa.
Alienda huko. Akiwa venye yuko.
Akiwa
Mimi nimpeleke hospitali. Si ungenipigia tu simu mama. At least huyo Anne sitaki kujua atatumia pesa ngapi, bora tu akuwe sawa.
Wewe unasema wewe Atapelekwa wapi sasa?
Money is not a problem. Kwani Tukimpeleka hospitali kama haitawezekana.
Atapelekwa wapi?
Swali mama. Anapenda kujipendekeza huyu.
Ni pesa tu anasema.
Anasema mbona hakumpeleka before?
Sasa Mamu ndiye vile nimekuja huku ndio nimesikia Ann ali nini akili. Mimi sikuwa najua.
Hakuwa anajua.
Sikuwa najua. Mamu hakuwahi niambia.
Huyu anajifanya nilimpigia simu.
Ukaambiwa.
Mimi mama aliniambia Ann anashinda akiumwa na kichwa. Kuumwa na kichwa, hata mimi huumwa na kichwa nikifikia, in fact juu ya mambo mengi.
Nilikuelezea alifika huku akaanza kubadilika.
Mama, uliniambia tu.
Mbona unakaa muongo?
Uliniambia Ann huwa anaumwa na kichwa mara mingi. Na nikakuuliza umempeleka hospitali na nikakutumia hata pesa. Ukaniambia hospitali yenye iko Murang'a iko mbali. Nikasema usijali, nitakutumia hata transport. Ukaniambia amelazwa, ataangaliwa shida ni nini. Nikasema haina shida. Eh?
Lakini umeshawahi kuja alipolazwa? Ulisikia ni mgonjwa.
Sasa, hebu niwaulize.
Kazi yake tu ni kutuma pesa, anatuma pesa.
Sasa hata nikikuja na pesa ndio zinahitajika hapo. Mimi sio daktari.
Yaani wewe una
Mimi sio daktari ati nikikuja nitamponya.
Dada yako hata kumuona tu.
Mimi namuombea tu. Mimi namuombea tu.
Mama, nikuulize, unajua unajaribu kuunderstand huyu mtoto wako. Umemlea kivipi kutoka utotoni?
Huyu amelelewa kwa kanisa.
Kaka nini? Yes, katai kwa kanisa. Shida nini? Alikuwa anatosheka yani. Unajua kuna ile kutosheka juu hii character ni tamaa ama ni nini?
Ni ile tamaa ako nayo.
Ni tamaa inafanya afanye vitu zingine anasahau.
Yani maybe tamaa sababu ya kupata pesa ama anafanya kwa sababu maybe kitu iko ndani ya familia.
Hii dunia yenyewe.
Unaona?
Hii dunia.
Kwa familia, kwa familia hakuna mambo kama hiyo.
Mtu akitajirika ni shida. Mtu akitajirika ni shida.
Kwa sababu sasa yeye hata hii mambo nimerudi kuijua vizuri. Vile mlikuja mkanielezea. Ili nimdanganye niko mgonjwa akuje Kwangu.
Kwangu. Kwako nyumbani.
Nihakikishe nijue ukweli kama atasema ukweli.
Mpaka mnafanya mamangu akuwe
Lakini hadi saa hii mjue hajasema ukweli kwa sababu hata alikuwa anataka kuwahonga.
Si ni ukweli?
Ma'am, nimekuambia I can use
Sasa tunataka kujua anataka nini.
Sasa mama, uamuzi wa mgani uko nao na yeye?
every kind of
Mimi ningetaka aseme ukweli wa Mungu. Hivi anasema Useme ukweli.
Nani sema ukweli ama tukuaibisha hapa sasa?
Mimi nimesema ukweli yangu yote.
Useme ukweli.
Munihaibishe, unajua nyinyi ni warongo. Na sijui ni nani aliwatuma. First of all, sijui ni nani aliwatuma kwa maisha yangu. Lakini unajua hata shetani anakuanga na watu wake na watumishi wake.
So sisi ni wewe ndio mtumishi wa shetani, sawa?
Sasa nyinyi ni watumishi wa shetani, mnataka kunifurugia. Mnataka kufuruka ndoa yangu.
Wewe ndio mtumishi wa shetani.
Hata bahati ni venye baba Abigail hajui hii maneno. Hiyo ndio bahati.
Lakini ujue sasa itajulikana.
Itajulikana.
Hata ikijulikana, Cheki.
Hata maybe amemfunika na madawa.
Mimi hata ikijulikana, hata ikijulikana na tuachane, pesa sio shida, nitaenda na ninunue shamba na nijikalishe na watoto wangu.
Madawa hata.
Huyu mtoto wangu amekuwa ameharibika. Kila saa anasema pesa, hakuna kitu kingine.
Pesa, pesa, pesa.
Hana haja hata na bwana yake. Pesa. Hana haja na sister yake, pesa.
Sasa kama mtakuja mniharibie
Hana haja na mtoto wa sister yake,
yake pesa. Hakuna kitu kingine anatuibia hapa.
Mkuje mniharibie, mniharibie boma yangu, tuachane na bwanangu.
Ni pesa tu peke yake.
Nitafanya nini? Niwe napiga magoti saa zote ati ni sijui nini? Hapana, yenangi hivyo.
Haya basi, turudi kwa hiyo topic nyingine sasa, turudi hapo. Mtoto ako wapi?
Mtoto yuko kwangu.
Yuko kwako.
Eh.
Sisi tunataka tu proof mom right that sisi tuko na huyo mtoto.
Sikia, sikia.
Sawa.
Makidnappers. Kidnappers.
Tunataka tu proof mama. Sisi tuko na huyo mtoto.
Kidnappers.
Sawa?
Kidnappers. Hebu nipigie simu.
Marcus, enda ulete huyo mtoto. Utatubeba na aseme ni mtoto mgani ako na yeye.
Acha niulize Shiro. Acha niulize huyo
Wewe pika tu simu.
Nitapigia msichana wangu na niambia ni akina nani wali
Piga sahi, piga sahi.
Mpigie sahi na sisi na yeye.
La sivyo. La sivyo. Piga simu.
Wewe unatubeba wajinga hapa.
Mimi ndo namkujia. Namkujia kwenye yuko.
Una yeye saa zote huwa anazima simu. Saa hata siwezi jua.
Sasa tena umedanganyana ati simu imezimwa.
Amezima simu ati.
Simu imezimwa.
Msichana wa kazi amezima simu. Surely. Wakati tu namhitaji.
Ati msichana wa kazi amezima simu.
Amezima simu.
Wacha kikurambe leo.
Imagine.
Wacha kikurambe leo.
Kirambe nini?
Director, songa hapa mnani wakienda kuleta mtoto.
Mimi naongea ukweli.
So umeenda unataka urekodi simu zote vizuri. Utatubeba ujinga. Mwambie akwambie ukweli.
Niambie ukweli.
Mimi nimesema ukweli yangu yote.
Kwa sababu sasa nasema simu amepiga ni mteja.
Mimi nimesema ukweli. Na Shiro yuko kwangu.
Beki ameenda kuchukua mtoto. Eh?
Makidnappers.
Amefuata Marcus? Beki amefuata Marcus.
Kidnappers. Hata mkikuja na yeye mimi sitawaamini. Juu nyinyi ni kidnappers.
Tumemkidnap saa ngapi? Tumemkidnapia wapi?
Sasa kama mmekuja mpaka Murang'a, si labda mlipitia kwangu. Mimi saa 2 hainipatangi kwangu.
Tumepitia kwako. Oh, Beki kujeni na waona ndio. Kujeni. Kujeni.
Kumaanisha mlipitia kwangu, mkamchukua ndio mkakuja na yeye. Eh?
Ndio Shiro.
Mjukuu wangu uko aje?
Shiro, ulitoka kwangu saa ngapi? Ha? Niliwaacha kwanza, niliwaacha kama mmelala. Uliamka na ukapatikana. Hawa watu ni akina nani?
Mimi sikukuanga na wewe.
Eh, sema ukwe basi.
Sasa wamefuruga hadi mtoto hadi mtoto wameanza adanganye.
Rudia hiyo point. Ati wewe- Sikiza, ati ati wewe?
Mimi sikuanga na wewe.
Alifanyaje?
Oh, mlikuwa na akina Abigail mkicheza? Aki, woi, woi, woi. Aki enyewe hii dunia. Hii dunia iko na watu tofauti.
Ulikuanga wapi nani? Ulikuanga wapi?
Kwa Auntie Becky.
Auntie Becky ni mgani?
Kidnapper.